Na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie mbara cia mũcu. Ni nini unakuja kama umekimbia?
Nilikuwa nadhania nitachelewa, utanipiga nikichelewa.
Sasa unaona hata giza imeingia, kwani umekaa wapi na leo ni Sunday?
Tulikuwa na nini, youth meeting after church.
Ukweli Njoro, youth meeting mpaka saa 12 ya jioni mko youth meeting. Kutoka asubuhi ulitoka kwa nyumba asubuhi tukienda kanisa na saizi ndio unaingia.
No, after church tulienda youth meeting, alafu maombi ndio take long, tulikuwa na prayer request, so kila mtu anaombea rafiki yake or the next person.
Na kwani wewe tu ndio ulikuwa kwa prayer meeting na hii youth na Lida aliingia hapa saa 9.
Ilikuwa ya maboys.
Sasa youth meeting mmekaa mpaka jioni saa hizi saa 12. I hope umeombewa vizuri kama umekaa kwa nyumba umeshinda kanisani mpaka jioni. Eh?
Yeah, during prayer request mimi ndo nilikuwa naomba, alafu nikafunga na maombi.
Oh, umewaombea?
Yeah.
Naona unarudi laini. Sasa ni nini unakuja mpaka umekimbia? Si basi uingie huko ndani uende ukatengeneze nini tena?
Oh, no, kuna kitu nataka kukwambia, guess what? So unacheki zile earphones nilikuwa nakubai, nimekuambia unibaie.
Njoro, nilikwambia mambo ya earphones ungoje mpaka mwisho wa mwezi nikipata pesa, na ni kama kuna pesa itabaki ndio nitakununulia hizo earphones.
Mom, mom, mom.
Earphones si priority hapa.
Guess what?
Ni nini? Nini?
Si lazima unibaie. Cheki.
Eh.
So unacheki kwa kina Kingston.
Eh.
Unaona kwa gate yao ya black.
Eh.
So nilikuwa nakimbia because umbwa za jirani zilikuwa zinatokea.
Eh. Na nilikuambia uache kupitia kwa hiyo njia sababu ya hizo kubwa na usikiangi.
Nilikuwa nachelewa, so ilibidi niharakishe.
Eh.
So mi kukimbia nikaona do kwa ground.
Eh.
So nikarudi nyuma, pesa kwa gate yao.
Ati ukaona nini? Pesa ya nani?
Pesa, pesa, mom.
Ukaona Acha nikuulize Njoro.
Mom. Eh.
Ukaona pesa chini ukaokota?
Yeah, so okay, actually hivi ndio kulifanyika. Nilikaa hapo for 10 minutes, nikaangalia kama ni ya mtu, hakuna mtu alikuja, so mimi nikaamua wache niende nazo.
Njoro.
Mom, ni after church, so
Ukapata pesa kwa huko chini ukaokota. Ndio sasa hii pesa ndio unataka kuingiza kwa hii nyumba yangu unaniambia mambo ya headphones sasa.
ni blessings, wewe shiki.
Blessings ya nani?
Si lazima unibaie headphones sasa na
Wewe uko na kichwa mzuri. Unajua hizo pesa ni za nani unaenda kuokota huko chini? Pengine hata ni mtu ako na shida zake, pengine ni mtu mgonjwa aliangusha pesa na wanahitaji pesa. Alafu unaenda kuziangusha, unaenda kuzichukua. Na tena unataka kuniambia unataka kuingia kwa nyumba umeokota pesa chini uingize kwa hii nyumba ya nani? Kwa nani?
yeah, actually mom, nilikuwa nataka ndio niende nikalale, usiku iishe haraka, asubuhi ifike.
Na kuona wewe unielewi wewe.
Niende
Unielewi? Na kuuliza uokote pesa chini alafu niingie kwa hii nyumba. Kwanza umeweka kwa, hebu toa kwa mfuko weka chini. Angusha chini, weka chini.
Mom, hizi ni
Unashinda ukiniambia, unajua hizi pesa ni za nani unaweza kuniletea hapa? Kwani unafikiria tuko na shida gani hii ndio uende ukaokota pesa na huko? Najuaje kama ni mtu umenyang'anywa huko kwa barabara?
after church.
Ehe, after church na bado unaenda kuokota pesa chini. Na hata una adabu unakuja kuniambia oh, sasa hata baba ya headphones sasa ni blessing ni miracle. Wewe uko na kichwa baya na umetoka kuombewa kanisani, alafu tena ukuje uokote pesa ulete hapa. Nakwambia uchukue hizi pesa urudishe penye umepata. Hapa uingize pesa za kuokota chini.
Na earphones na hizo headphones nimekuambilia.
Unanifahamu? Headphones sasa headphones zinakujia wapi na pesa unaokota chini? Unajua hizi pesa zinaweza kuwa ni za mtu alikuwa mgonjwa ama mtu pengine hata ana chakula alikuwa anategemea hizi pesa. Pengine anashinda huko akizunguka huko akitafuta pesa zake. Eh? Wewe unaenda kuokota pesa za wengine unaingiza unaleta kwa nyumba yangu. Sisi hatuna hii shida ya uende huko ukiokota pesa.
Si umeniambia niokote nikaenda nikarudisha.
Uchukue urudi nazo huko saa hii tu. Saa hii. Kwanza leta hii Biblia. Uweze hata kuwa umeshika Biblia kama wewe ni mwizi.
Na sasa mtu mwingine akiokota
Wewe rudisha hiyo si shida yako. Mwenye ataokota wacha ataokota apeleke penye ataokota. Hii inaweza hata tuletea laana kwa nyumba. Unaenda kuokota pesa. Rudisha huko.
na ni tumbo nauma, mom.
Haraka sana enda. Enda huko urudishe. Hata una adabu. Umebeba Bible hapa na unakuja ukisema hapa unaenda tumepata sijui mambo ya headphones ni za nini unashindaga nazo kwa masikio hata huwezi sikia vile nakwambia. Ndio hata ushiki kitu. Pengine hata ulikuwa na shida zingine. Enda huko. Uturudishe pesa pande hiyo.